Moja kati ya habari kubwa kwa sasa ni kufuzu kwa Yanga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika, lakini ukubwa zaidi wa ushindi huo ni ushindi kwenda kuupatia ugenini. Kwa muda mrefu sana Yanga hajashinda ugenini katika mechi za kimataifa, lakini leo hii Yanga usiku wa jana ameshinda ugenini dhidi ya Club Africain ya Tunisia, lakini kikubwa zaidi ameshinda kwa mpira mwingi zaidi. Kwa hiyo ni habari njema sana kwa wanayanga ambao mwanzoni walikuwa wamekata tamaa na kuamini kwamba kocha wao Nasreddine Nabi raia Tunisia hana nafasi tena kwao kutokana na walikofika hawawezi kuwafikisha zaidi ya hapo. Mengi yamesemwa, mengi yamezungumzwa, lakini miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora sana katika mchezo wa jana ni Salumu Bakari Sure Boy. Alijiunga na Yanga akitokea Azam FC kama mwandamizi wa klabu ya Azam FC ambao wamecheza naye kwa muda mrefu na kuipandisha ligi kuu. Mchambuzi wa soka Shafii Dauda kupitia ukurasa wake wa Instagram amempost Salumu Bakari Sure Boy na kuandika ujumbe fulani vya kumpongeza na kuonyesha appreciation kwa kiungo huyu kwa namna ambavyo alicheza katika mchezo wa jana. Comment ya Shafii Dauda inasomeka hivi: kwenye mechi bora zaidi ya Yanga haitosahaulika jina la Salumu Bakari Sure Boy. Nyie mpo Tunis, yeye alikuwa Magomeni maskani ya Friends Rangers 2. Hakuwa na papara na mpira, alizifuata njia zake na kuwapa somo sahihi sana la mpira wa miguu. One of the best bowler to grace the game. Akammention pale Sure Boy, akiwa na maana kwamba katika mchezo ambao watu walikuwa wanaofuata mpira, yeye alikuwa anapita katika njia zake na kupata mpira na kuisaidia timu ambapo imepata matokeo. Hata goli alilofunga Aziz Ki, pasi imetoka kwake kapiga kwa Fiston Mayele, Fiston Mayele akamrudishia Aziz Ki na kufunga goli ambalo dakika ya 79 ambalo lilirejesha tabasamu la wanayanga ambao mwanzoni walikuwa wanaamini kwamba shughuli imeshakwisha. Hapa ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mulondo, producer wangu ni Edwin TZA.